Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullahi alayhi anatuambia katika maneno haya, katumia kidogo lugha ya kinyumbani kidogo, anasema lau malagitshi adl fi mahkamati dunya irfa shakwaka limahkamati al-akhirah fa inna shuhuda malaika walqadhi ahkamu lhakimin. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, lau malagitshi adl fi mahkamati dunya irfa shakwaka limahkamati al-akhirah fa inna shuhuda malaika walqadhi ahkamu lhakimin. Na maneno haya anasema lau ma laqitshi, ikiwa hujapambana hujakutana na adl, uadilifu, ikiwa hujapata uadilifu, ikiwa umepambana na dhulma mbele yako, ikiwa hujaipata ile hukumu iliyokuwa adil, iliyo uadilifu, fi mahkamati dunia, katika mahakama zetu za duniani zilizojaa dhulma ndani yake, zilizojaa upungufu wa njia za kuhukumu au dhulma nyingi zinazopita kati na kati katika ushahidi kutoa, mashahidi wameficha ukweli, shahada zuru wametoa shahada za uongo, au mwenye haki yake hajaweza kuelezea uzuri kama yule aliyedhulumu kaweza kupamba maneno uzuri mpaka katokezea yeye ndio mwenye haki, na huyu mwenye haki akatoka bila haki. Mashahidi wake wamenyima, wameshindwa kuweza kuthibitisha ukweli wa maneno yake, mfano, au yeye mwenyewe ameshindwa kuthibitisha. Na binadamu, kadhi wa duniani anapohukumu jambo anatizama pande zote mbili, na halafu anapima haki iko upande gani, halafu anahukumu. Akipata amepata ajira mara mbili, akikosa ajiri yake moja, kwa kuwa amejitahidi. Ikiwa kadhi huyu hana upendeleo wote, anafanya lillahi, kwa ajili ya Allah, kwa njia ya uadilifu, lakini elimu yake ndogo ya kuweza kujua siri ya mambo. Na mdhalim amekuwa shujaa, amekuwa hodari zaidi, kaweza kujielezea na kupamba maneno yake dhulma, akaonekana kama ni mkweli, ikawa hukumu imetoka upande wake yeye dhidi ya yule mwenye haki. Anasema lau malagitshi adl fi mahkamati dunia, ikiwa hujapata uadilifu, kwa hivyo uonevu umepita katika kuhukumu kesi yako katika mahkamati dunia, irfa shakwaka limahkamati al-akhirah, inua kesi yako ipeleke katika mahakama ya akhera. Ondoa faili lako lihamishie juu mbinguni huko. Irfa shakwaka, peleka mashaka yako, mashtaka yako, shakwa, mashtaka yako kwa mahkamati al-akhira, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini anasema fa inna shuhuda malaika, mashahidi wako kule malaika, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa kile anachoamrishwa na wanafanya kama walivyoamrishwa. Walqadhi, na mwenye kuhukumu kadhi wako, ahkamul hakimin, mwenye hikma kuliko wote wenye hikma, na anapenda uadilifu. Na kwa hivyo utapata tu, utaipata haki yako kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Basi wewe tawakkal ala Allah, i'tamid ala Allah, mtegemee Allah, tawakkal kwake, rejeshe jambo kwake, sema la haula wala quwwata illa billah. Halafu tazame haki yako itakuja, kama si karibu itakuja baadaye, kama si duniani basi utaipata akhera. Na bora mtu kupata haki yake akhera, kwa sababu ndio akhera ndio thawabu ambazo zenye kuweza kuchangia mpaka kwa na daraja ya juu ya peponi insha Allah. Na kwa sababu duniani kumejaa dhulma na kumejaa urogi, unyang'anyi, kila mmoja anapenda dunia yake, tunataka kujipambia dunia yake, hajali kwa njia gani anaboresha maisha yake.
Ikiwa kwa njia ya kumdhulumu mwenziwe, kwa njia yote ile ambayo si ya haki, hajali binadamu. Lakini duniani starehe zake ni kidogo, na akhera ndio nyumba ya milele. Huko ndio atapojijutia yule mwenye kudhulumu. Bora mtu ajitahidi kusawazisha mambo yake duniani kabla hajaenda kupambana katika mahakama ya uadilifu mbele ya haki subhanahu wa ta'ala. Kwake hakufichiki jambo, na hukumu yake ni hukumu yenye hikma kubwa kabisa.